Karibu maji. Shia. Pole sana kwa kila kitu ambacho kimetokea. Nimejisikia furaha kuona umekuja hapa leo. Bila shaka utatimiza kila ahadi ambayo umeahidi.
Juma, unachokitaka kwangu hakitowezekana, maana Mungu kanishanidhihirishia kila kitu. Juma, nimegundua siwezi kumsaliti mume wangu, maana yeye ndo chaguo la Mungu kwangu. Yeye hana mbwembwe na muonekano mzuri kama wewe, lakini ana mapenzi ya dhati ya kufa kwangu, na ni bahati sana kumpata mume anayekupenda kama yeye. Samahani sana na pia pole.
Sheha, wanawake wote wangeishi maneno kama unavyotamka hapa, pengine dunia ingekuwa uwanja salama sana wa kuishi. Lakini mimi Juma,
Yo! Chai bora.
Abudu.
What's up?
Ah! Yaani sijakujua kabisa, yani umebadilika.
Chai bora. Hivi ndio mapenzi yanavyofanywa na manguli wakongwe wa mapenzi. Unatakiwa kubadilika kulingana na nyakati. Mvua ikinyesha tunaenda kulima, jua likiwaka tunauza maji. Umenielewa?
Sawa sawa.
Hey, sasa kwa taarifa yako, Juma Dede nimemwacha na maumivu huko, anaugulia, nimemsambaratisha vipande vipande.
Saluti kwako bwana Abudu. Kwa hiyo unataka kuniambia ile mvua ya mapenzi imerudi kama zamani, mapenzi moto moto. Eh? Na zimerudi zile zama. Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma. Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma. Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma. Aya!
Kwa hiyo bwana Chai Bora, vita tumeshinda. Unatakiwa ubadilike kidogo kulingana na nyakati. Unabadilika nje, ndani unaendelea kuwa yule yule. Nibadilika tu kidogo nje, lakini mimi ni Abudi yule yule. Hii miondoko boshe hii. Umenisoma Chai Bora?
Nimekuelewa.
Sasa unaelekea wapi sasa hizi?
Ah, mimi naelekea hapa mitaa kati kwa Mwinyi mmoja hapa, Mwinyi Makwaya hapa.
Kuhusu mambo yale yale ya kiwanja au unataka kwenda kukopa sasa hizi tena asubuhi asubuhi?
Ah, ndugu yangu, mbona unanizalilisha hivyo? Kila siku hapa kunizalilisha.
Basi bwana, baadaye angalia. No! Miondoke isikutishe. Sijabadilika bwana, mwendo wangu ule ule bwana. Ah.
Umejibadilisha kutembea, kuongea na hata mavazi pia. Yote kwa ajili yangu. Abudi, kweli una mapenzi ya dhati ambayo hata shetani angembadilisha. Hivi Abudi, uliwezaje kunipenda kwa dhati wakati unajua kabisa sina mapenzi na wewe? Sasa haina haja ya kujibadilisha na kupenda ulivyo, na nimeamini kwamba wewe ndio chaguo la Mungu kwangu.
Sitokuacha uondoke hata mara moja.
Basi inatosha Shekha. Ilibidi nitembee, nivae na niongee kama unavyotaka. Niliamini ingeweza kunisaidia kuwa karibu na wewe, lakini kumbe ndo kwanza nilikuwa nakukera. Lakini sifa zote anastahiki Mungu, maana kwa nje mimi na wewe tulikuwa tunapishana kabisa, lakini kwa sasa naamini kwamba undani wa ndoa yetu ni kuwa hii ndoa ilishafungwa huko mbinguni Shekha. Ndio maana ikuweza kuvunjika licha ya maneno ya watu wengi kupiga kelele, lakini mimi niendelea kuwa na mawada na huruma kwako Shekha.
Alhamdulillah.
Umesemaje? Rudia tena.
Huko. Twende uniwaishe mimi kwenye tamasha.
Siwezi kwenda kwenye tamasha.
Twende bana.
Kuangalia naona tayari ushashindwa hilo tamasha lenyewe.
Bana, tuondoke. Shaanza, twende bana.
Haya, twende.
Welcome to the Bagamoyo Festival Sisters Show. Ni siku nyingine nzuri kabisa. Tutaona show ya mamodozi sisters ambao wanaonesha, na washindi wetu wamebaki watu watatu tu. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie amani sana. Kwanza kabla sijaendelea, kwanza makofi tafadhali. Asante sana. Majaji wangu wamejiandaa vizuri kabisa kuamua mshindi kwa harari kabisa, na tunavyotambua mshindi atapata zawadi ya kitita cha shilingi milioni 50 na ofa ya kwenda kufanya kazi London. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, naomba niwaingize mamodozi waingie vizuri kwa mbwembwe zao zote kabisa, tupate mshindi mmoja mzuri kabisa. Asante sana. Mamodo, karibu sasa, wakati ni wenu sasa. Macho yangu macho yenu, judges, tuangalie mshindi apatikane usiku wa leo. Karibuni sana. Karibu models. Nadhani wote mmeona washindani wetu walivyopita hapa mbele, kwa hiyo mmeenjoy sana. Sasa ni kazi ya majaji kuweza kutupatia mshindi mmoja tu ambaye atapata zawadi ya shilingi milioni 50 na ofa ya kufanya kazi London. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, majaji karibuni sasa. Makofi tafadhali.
Nadhani bila shaka mweza kutazama wahusika wakuu, na leo kama ilivyo ni ndio mwisho wa mashindano yetu, na tayari mshindi kashapatikana, bali hatujamjua. Mshindi wetu wa leo si mwingine bali ni wote nadhani nadunda, sio? Yeah. Mshindi wetu ni Shea Muhammad.
Sana Sheha.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana washabiki wangu. Lakini pia shukrani zangu za dhati na za kipekee ziende kwa mume wangu Abudi. Abudi yeye ni chaguo la Mungu kwangu. Alinivumilia na kunisubiri mpaka pale nilipogundua uhitaji wake na thamani yake kwangu. Mungu kamleta kwangu ili awe chanzo cha mafanikio yangu. Majina yetu yameandikwa mbinguni. Mungu kanipa kitu cha thamani mno kuwa mke wa Abudi. Hivyo basi, pamoja na ushindi huu, naomba nitangaze kwamba naikataa ofa ya kwenda kufanya kazi London na kumwacha Abudi mwenyewe. Maana sitaki kumkosa kabisa. Watu kama Abudi wamezaliwa wachache sana katika dunia hii. Na nimejifunza kitu, bora kukubali kuwa ulivyo kuliko unavyotaka kuwa. Asanteni sana.
Mabibi na mabwana, kila mmoja ameona mshindi wetu Sheha kwa maelezo yake aliyotoa. Nadhani kwamba Abudi amechangia sehemu kubwa sana ya ushindi wake. Bila kupoteza wakati, ningependa kumuinua kama kuna Abudi humu ndani ya ukumbi wetu wa siku ya leo, aje hapa mbele tumsikie, maana amechangia sehemu kubwa sana inavyoonyesha kwa Sheha. Abudi, kama upo ndani humu, karibu sana Abudi. Abudi kama yupo ukumbini, karibu sana Abudi. Abudi, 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 Abudi. Abudi, karibu sana. Unajisikiaje kwa ushindi huu wa Bi Sheha jioni ya leo?
Asante ndugu MC, kwa kweli najisikia faraja kubwa kuwa na mke wangu Sheha katika usiku kama huu ambapo kwamba yeye ameibuka mshindi katika mashindano kama haya. Pamoja na hivyo pia napenda kuwashukuru watazamaji ambao wamekuwa pamoja katika shindano kama hili mwanzo mpaka mwisho kufikia hapa. Kubwa ambalo nataka kusema kwamba mke wangu katika ndoa yetu hii kidogo tulikuwa na mitihani ya kupanda na kushuka kama ndoa nyingine jinsi zilivyo. Yeye alikuwa na ndoto kubwa katika maisha yake, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa hali ya chini, lakini pamoja na hali yangu ya chini nilikuwa nahakikisha kwamba mke wangu anafikia ndoto zake, anatimiza ndoto zake. Kwa hiyo usiku kama leo ni usiku wa ndoto zake, ametimiza ndoto zake. Kwa hiyo pamoja na hayo kwamba ile aliyosema kwamba hatuendi London, London tunaenda pamoja Sheha. Sawa? Kwa hiyo safari ya kwenda London.